Tumsifu Yesu Kristo. Kuna jambo ambalo Mungu angependa niseme na wewe, namna ya kutunza uponyaji wako. Okay, watu wengi Mungu amekuwa akiwahudumia pengine makanisani na kokote huko na mnapona kabisa. Lakini kwa nini wengi matatizo yanarudi? Na baadhi ya mimi ni mmoja wa watumishi ambao pia nilikuwa najiuliza hicho kitu. Because Mungu hawezi akakuponya kwa muda mfupi. Mungu hafanyi kazi hivyo. Umenielewa? Yes, Mungu akikuponya amekuponya. So leo nataka nikuelekeze ili uelewe. Okay. Kitu cha kwanza lazima ujue kwanza, imani yako ndiyo inayoponya. Na kama imani yako imeponya, maana yake imani yako ina uwezo wa kupungua. Na ikipungua imani yako, maana yake kuna namna uponyaji utakuwa umeshuka pia. Okay. So ni rahisi adui kuja kuuchukua because imani yako imefanyaje? Imeshuka. Kwa mfano, adui always huwa anakuja na majaribu. Ukitaka kujua ni hivyo, watu wengi sana ambao pengine wamefundishwa, wale ambao wanajua mara nyingi huwa wamefundishwa, okay? Na watumishi ambao wamefunuliwa na Roho Mtakatifu kwamba shetani, maumivu yakija, kwa mfano ulikuwa na shida ya maumivu yakija, kitu cha kwanza huwa unatumia neno. Lazima umwambie shetani, kupigwa kwake Yesu nimepona, mimi sio mgonjwa. Kwa sababu shetani anaweza akasema na wewe kwa mawazo, kwa maumivu, vitu vya mwili vyote vile vya nje, vile huwa ni sauti ya shetani. Sasa aidha uamini maumivu yale kwamba tayari ugonjwa umerudi, au yakatae kwa kutumia neno, kwa sababu hutayashinda kwa akili zako. So lazima uwe na neno. Na hapa kwenye neno wanawaambia watu Isaya 53:5 pamoja na Petro wa kwanza 2:24. Tafakari hilo neno kwenye kichwa chako mpaka likae kabisa. Ukiwezekana kalili, afu unatembea unalitafakari unalitafakari. Likishafika likakaa kwenye moyo wako, because imani ni jambo la moyoni, sio kichwani. Then utaona matokeo. Huwezi ukaponywa tena ukarudi kule kule. Amen. So hicho ni kitu cha kwanza. Hiyo ni trick ambayo unapaswa ujue, kwa sababu shetani anaitumia pia kurudisha magonjwa. Ukikubali tu ukasema, ah, kumbe sikupona, ule ugonjwa unarudi. Unapaswa kutumia neno. Mungu anasema nini? Huo ndo ukweli uliopo. Sio shetani anasema nini. Okay? So namba 2 ni shukrani. Yes. Nataka nikwambie kushukuru ni kurudisha utukufu kwa Mungu. Ukisoma vizuri hata ile Luka 17, unaweza ukaanza 17, yes. Kwenye Luka 17 utagundua kitu kimoja kwenye ile story ya wakoma, si ndio? Kwenye story ya wakoma wale utagundua kwamba waliponywa wote 10, si ndio? Lakini aliyerudi ni mmoja tu. Yesu aliporudi yule mmoja akauliza, wale wengine hawakutakaswa? Umeelewa? Ni ile Luka 17 anzia hata 11. Unaweza ukaanzia mwanzo kabisa huku juu kwenye 11, si ndio? Unaanza 11 hapo utagundua kwamba Yesu alitumia lugha ya hivi. Je, kwa nini hawakurudi? Ngoja nikusomee. Kwa nini nitumie maneno yangu wakati imeandikwa? Aha, kwenye 18, mstari wa 18, 17, 18. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Huyu alikuwa ni Msamaria. Kwa mgeni akarudi kumpa Mungu utukufu. Wenyeji wameshamzoea Mungu. Ndivyo tulivyo. Ukishalizoea kanisa lako, basi Mungu akifanya ushukuru. Yes. Walio wageni na wenyewe wakija wakishazoea wanaacha kushukuru. Ndio maana magonjwa yaishi kanisani. Kila siku kuna wagonjwa na ni wale wale, of course sometimes unaweza tukasema kwa sababu wameshikilia utukufu. Kama kushukuru ni kurudisha utukufu kwa Mungu, nataka nikwambie kama hujawahi kushukuru maana yake kuna utukufu umeushikilia. Sasa Mungu ameweka wazi kuhusu swala la utukufu. Amen. Naomba usikilize huu ufunuo leo utakusaidia. Kwa sababu huu ufunuo ni wa kibibilia kabisa. Amen. Leo nataka nikuonyeshe ufunuo huu utakusaidia sana kwenye kujua umuhimu wa kushukuru. Mungu anasema nini kuhusu utukufu wake? Isaya 42:8, mimi ni Bwana, ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Mungu ameahidi utukufu wake atampa mwingine, na kama ni neno lake alibadiliki, yeye mwenyewe amejifunga hapo. Sasa kama kushukuru ni kumrudishia Mungu utukufu, maana yake pale ambapo unashindwa kumshukuru unaondoka na utukufu wake. Amina. Unaposhindwa kumshukuru Mungu unaondoka na utukufu wake, na maana yake atakunyang'anya kwa nguvu. Remember, utukufu Maanake ndio umeleta ile uponyaji. Yaani ili Mungu akuponye huwa anaachilia sehemu ya utukufu wake. Kwa sababu kwenye utukufu wa Mungu hamna magonjwa. Haleluya. Sasa unaposhindwa kumshukuru, maana yake ule utukufu unaondoka nao. Atauchukua kwa nguvu because amesema hatampa. Sasa atakunyang'anya, no way out. Atauchukua. Na remember, akishauchukua adui atajua umechukuliwa. Haleluya. Lakini kuna wengine hata utukufu mpaka leo hajauchukua Mungu, bado anawasubiria waurudishe. Ndio maana kuna watu maombi yenu hayajibiwi, kwa sababu kuna utukufu umeushikilia wa Mungu. Kuna mtu mmoja ameshuhudia leo kwenye grupu, anasema anashuhudia umuhimu wa maombi ya kushukuru. Alikuwa ameomba siku nyingi sana. Siku alianza kuomba maombi ya kushukuru, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akapewa alichokuwa anataka. Alikuwa anashukuru tu, anamshukuru Mungu kwa kila kitu. Umenielewa? Si tunaelewana mpaka hapo? Unajua kwa nini Mungu anatushangaa tusiposhukuru? Kwa sababu kila kitu alishatupa pale msalabani. Maanake tunapaswa tushukuru kwa kila jambo. Lakini hatuoni hivyo. Amen. Kuna wakati unabidi kushukuru kwa sadaka. Hapa watu wengi sasa ndio wanayatoa macho. Ukisoma Zaburi ya 50:23, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Yeah. Unaweza ukagundua kwamba ile Luka 17:18 na hii Zaburi ya 50:23 zinaongelea kushukuru kama kurudisha utukufu kwa Mungu. Maana yake hii lazima ujue kabisa ndani yako. Kama wewe sio mtu wa kushukuru, huwa urudishi utukufu. Na ngoja nikwambie, hakuna mtu mbaya mbele za Mungu kama mtu ambaye anataka kuchukua utukufu. Anajitwalia utukufu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Unajua shetani alitaka na yeye atukuzwe. Ndio sababu ya kushushwa huko juu. Umenielewa mpaka hapo, watoto wa Mungu? Kwa jitahidi muda mwingine kutoa sadaka baada ya Mungu kuwa amefanya. Usisubiri mpaka watumishi eti wakwambie kutoa. No, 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 no. Kwa sababu swala la kutoa ni la moyo. Hupaswi kutoa kwa lazima. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 utaona kina Daudi anafurahia na Waisraeli kumtolea Mungu. Wanajihisi furaha ya juu. Wewe ukitoa unajihisije? Kama bado unanuna ukitoa, ndio maana watumishi hawakuambii, kwa sababu utapoteza hela yako, haitapokelewa na Mungu mpaka siku ambayo umekuwa kiroho, umeamua kusikiliza maarifa yakakusaidia. Afya ikikusaidia unaanza kutoa mwenyewe kwa moyo, kwa sababu Mungu anachokiona ni moyo, sio hiyo hela uliyoshika. Kwa hiyo mkono wa sadaka ni moyo. Haleluya. So shukrani itafanya uponyaji wako udumu au usidumu. Mungu hatampa utukufu wake mtu yoyote. Usitake kuuiba utukufu wa Mungu kwa kutokushukuru. Ya, nashukuru kuna baadhi ya makanisa by the way wamefundishwa vizuri sana kwenye swala la kushukuru. Yes. Nikizungumzia kanisa zungumzia dhehebu zima, yani kanisa kama kanisa. Umenielewa? Unakuta labda paroko amefundisha au mchungaji amefundisha. Lakini tukisema overall, hii ni shida watu wengi wanayo. Na ni kwa sababu mioyo yetu hatujamwachia Mungu bado. Lazima tumtafute. Namba 3 ni nini? Ni dhambi. Usitende dhambi tena. Unataka kutunza uponyaji ulionao? Usitende dhambi tena. Unajua nilikuwa nimeshaandaa video kabisa nikamaliza. Hii dhambi nikawa nimeiacha. Ila nainuka tu Roho Mtakatifu ananiambia hiyo video ya kwanza achana nayo kwa sababu kuna pointi ya msingi umeacha. Of course, na akanipa kifungu. Yohana 5:14. Asante Roho Mtakatifu. Yohana 5:14 inasema nini? Baada ya hayo, baada ya uponyaji sasa. Sawa? Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu yule mtu aliyemponya. Sasa kuanzia huko juu. Akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Na hapa watoto wa Mungu hatuelewi. Naomba leo tueleweshane. Unajua ni nini Yesu anaposema kwamba usitende dhambi tena? Hakuishia hapo. Alisema lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kumbuka Yesu alikuwa ni Mungu katika mwili. Alijua kabisa kanuni za ulimwengu wa roho. Baadhi ya watu ule uponyaji unashindwa kudumu kwa sababu ya maisha ya dhambi. Imagine umefunguliwa na jini mahaba. Alafu umeenda umekutana na Ashura ndara ndefu, umezini tena. Ya, maana yake umefungua tena mlango wa jini mahaba linarudi, because ile si ni dhambi.
Kama Yesu amesema lisije likakupata lililo baya zaidi, nataka nikwambie hivi, kama ulifungwa kwa dhambi fulani, ukirudi ukaifanya ile dhambi, kifungo hakitakuwa kama cha kwanza. Ndio maana Biblia inasema hivi, usidharau kifungo kisije kikakazwa, kwenye kitabu cha Isaya. Maanake kumbe kifungo kinakazwa. Kwani Yesu anasema nini kuhusiana na lile pepo limtokapo mtu? Eh? Linazunguka huko, baadaye linaona ngoja nirudi. Likuta ile nyumba imesafishwa, ndo wewe sasa. Likikuta tayari umefungua mlango wa ile dhambi tena unaendelea na maisha yako ya duniani, linaenda kuita wenzie. Ndio maana Yesu hapa anazungumza kwa habari ya nini? Lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kumbuka kuna mtumishi mmoja wa Mungu anatoa ushuhuda. Alikuja mzee mmoja akamwombea, alikuwa na shida ya macho. Mungu akawa amemfungua macho. Alipofunguliwa macho, yule mzee alifeli kwenye jambo la kwanza nililowaambia. Kuna siku akawa anasikia macho kama yanawasha. Aliposikia tu hivyo akasema, mimi sioni tena, tatizo limerudi. Alivyosema tu hivyo lile tatizo likarudi. Na alipofika yule mtumishi akakwambia, oh, moyo wako hauna imani. Lile jaribu limekuja na likakushinda kwa sababu hukuwa na neno. Yaani no way out, huwezi ukatembea na Mungu bila Biblia. Leo nilikuwa nawaambia watoto wa Mungu, kwa sababu hata imani ambayo tunaisema hapa, Biblia inasema nini? Chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Word of God. Kiswahili inasema neno la Kristo, lakini ndio ile ile. Lazima uwe na imani. Maana yake lazima tujue yule baba alifunguliwa vizuri mara ya kwanza, adui alivyofanikiwa kumfunga mara ya pili. Alifunguliwa kwa dakika moja, alivyorudi mara ya pili walitumia kama lisaa hivi. Anaomba tu ile. Unaona nini? Haoni. Unaona nini? Haoni. Mpaka lisaa liliisha ndo anaona. You see? Why? Because kilikazwa. Lazima hiki kitu tukijue, watoto wa Mungu. Kuna mtu mmoja ananisikia. Yes. Usifikiri, unajua watu wengi wanafikiriaga anayewafungua ni mtumishi. Yes. Ndio maana uko tayari kumdanganya mtumishi, yani huoni shida. Uko tayari kuficha vitu, huoni, kwa sababu unafikiri ndio anayekufungua. Unafunguliwa sawa sawa na imani yako. Yes. Imani yako ikiwa chini ya hicho kitu, yani ikitokea tatizo umeliona kubwa sana kuliko Mungu wako, maana yake imani yako iko chini ya hilo tatizo, haliwezi kukuachia. Sema amina kama unanielewa. Mimi nikutakie siku njema. Oh, bado pointi moja. So tusifanye dhambi tu, lazima tuishinde dhambi. Pointi ya mwisho ni shuhuda. Biblia inasema kwenye Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na damu ya mwanakondoo. Damu ya mwanakondoo ni silaha moja kubwa sana, si ndio? Tunajua hiyo ndo silaha ya ukombozi. Kama ni silaha ya ukombozi na imeambatanishwa na neno la ushuhuda, nataka nikwambie neno la ushuhuda, kwa sababu walimshinda adui. Kama walimshinda shetani, maana yake na neno la ushuhuda ni silaha. Maana yake unaposhuhudia, maana yake ni nini? Una confirm, unaweka muhuri kwenye ule ushindi. Umenielewa eh? Na unamalizia kabisa, unamwangusha kabisa chali shetani. Wengi sasa kwa sababu ya vyeo mlivyo navyo, status, umri wako, sijui tu na vitu vingine vingine, unaona aibu kushuhudia. Yesu anasema ukinionea aibu duniani nitakuonea aibu mbele ya Baba yangu. Kwa hiyo tujiepushe na vitu kama hivyo. Amen. So bila shaka umejifunza kitu leo kuhusiana na nguvu iliyopo katika kama unataka kutunza uponyaji, si ndio? Hayo mambo manne ukiyashikilia vizuri. Cha kwanza, hakikisha una imani na unajua namna gani shetani huwa anawajaribu watu. Huwa anaweza akaleta maumivu ili useme nina maumivu, alafu anarudi jumla. Lazima umshinde vipi? Tumia mbinu aliyoitumia Yesu kwenye Mathayo 4 kuanzia 1 hadi 11. Lazima uwe na neno. Nikakwambia ni Isaya 5:43 na Petro wa kwanza 2:24. Nikakwambia namba 2, kuna kitu kinaitwa shukrani. Shukrani ni kurudisha utukufu kwa Mungu. Mungu hataki uchukue utukufu wake, unaurudisha kwa kushukuru. Umenielewa eh? Na kama bado umeshikilia utukufu mpaka leo wa Mungu, kwa sababu yeye hatampa mtu, usitegemee kwamba atakupa tena uponyaji, hatakupa kitu kingine. Kuna watu hampokei tena kwa sababu mmeshikilia utukufu wake. Kwani sijajua kama huu ni mstari wa Biblia, ila kuna mwalimu wangu mimi aliyenifundisha aliwahi kusema, akasema shukrani ni kuomba tena.
Yaani unaposhukuru unaomba tena. Sasa kama hujashukuru maana yake hauombi tena. Yes, kama hujawahi kushukuru, yaani ulifanyiwa kushukuru, maana yake umejifungia mlango wa kupokea tena. Namba tatu nikakwambia ni pamoja na dhambi, usitende dhambi. Sawa? Ndio maana Yesu anamwambia huyu jamaa usitende dhambi, sije likakupa. Na madhara ya kutenda dhambi baada ya kufunguliwa ni kwamba kifungo kinakazwa zaidi. Ndio maana kuna watu kila siku unaombewa. Kwa sababu gani? Ukitoka kuombewa unaenda tena kuchepuka na Mwajuma Mauno huko sijui wapi, Sinza wapi wapi huko. Unaelewa? Mnaenda kufanya uzinzi wenu. Kuna watu kabisa wanawaza ngoja nipone tu niendelee na mambo yangu. Yaani kuna watu wana shida mfano sehemu za siri, nguvu za kiume, unataka kupona alafu unasema nikipona nitawaonyesha. Ukipona kiukweli huo ni muujiza nao, lakini unajua kwa nini hatujibiwi? Kwa sababu tunaomba vibaya. Si ndio inasoma hivyo Yakobo? Yes, kwa ajili ya tamaa zetu wenyewe. Haleluya.